Tufululize hadi pwani ya Kenya na ni kwamba wavuvi huko Mombasa wamepata afueni baada ya kuzinduliwa kwa mkakati wa kuwawezesha kupata vifaa vya uvuvi kama vile boti za kuvua katika bahari kuu kupitia mikopo ya benki. Huko Mombasa, katika maonyesho ya boti za kuendesha shughuli za uvuvi kwenye bahari kuu, washikadau wa sekta hiyo wakiwemo wa shirika la viwanda vya uvuvi nchini yani KFIC wameeleza kuwa uchumi wa bahari ulikuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya Wakenya ila haikuwa imefikia kilele cha uwezo huo. Aidha, washikadau hao walitaka sekta mbalimbali zishirikiane ili kufikia malengo ya sekta hiyo kwa kujumuisha wawekezaji, kukumbatia teknolojia na kupanua uvuvi endelevu.
System yetu yani ikiwa itakuwa complete, tuko na boti nzuri, tuko na fishing gears nzuri, tuko na gadgets kwenye wheelhouse pale, basi tutakuwa sawa, tutaweza kuiboresha kazi yetu na tutakuwa na mapato mazuri.
So tunajaribu kufanya kitu ambacho hakijafanyika mbeleni, kwa sababu biashara ya uvuvi imekuwa ikifanyika in small scale. Tunataka tujaribu sasa tuenue vijana wetu pia waweze kuingilia na wafanyabiashara wengine ili tuifanye at a larger scale.
Banki ziko hapa, vijana wakiungana watalipa 10% peke yake ya value ya hii boat, watapewa. Wakishapewa wataenda baharini washike samaki. Hizo samaki zitakuja hapa Liwatoni ama mahali popote ambapo tutakubaliana karibu, zichukuliwe ziuzwe. Mapato kutokana na mapato pale ndio tutapata pesa za kulipa benki, kulipa mishahara, kununua chakula ya hiyo boti, na hawa vijana pia wabakie na pesa zao kidogo.